Wewe ni Anna Moraa.
Eh.
Bwanako yuko?
Eh, yuko.
Pastor, nataka umuombee. Inaitwa mchawi. Kuna huyu bibi wa ndugu yangu ananiita mchawi. Na alikuwa ananitafuta na madawa aniue. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa anatafuta mimi, lakini kwa kuwa sikuwa na ubaya, hiyo madawa ikageuka ikaua mume wake. Sasa nataka uniombee kwa hiyo shida, juu anasema huu mwezi aishi before me and my husband nikufe. Sasa anaendelea kunitishia aniue, na mimi mwenyewe sina ubaya na yeye. Sasa anasema pia lazima amuue ndugu yake ambaye ni bwanangu. Pasa mweke kwa maombi tafadhali. Pasta, mimi huwa nakujanga hapo unaniombea, na niko na ugonjwa wa pressure. Nasikia kuzunguzungu mingi sana na natamani sana uponyaji. Okay. Mami. Katika boma letu, okay. Kuna mtu anapanga kuua wewe na bwanako.
Eh.
Anasema wewe ndio mchawi.
Eh.
Na akirusha madawa kwako inageuka kwake.
Inageuka.
Manake unakujanga hapa. Narudia tena, usiwe na ubaya na yeye.
Hakuna.
Mwache atangaze tarehe yake, tarehe yako ya kukufa na tarehe ya mzee kukufa. Wacha atangaze kabla hajafika hiyo tarehe. Siniachie hapo. Akitangaza kwamba unakufa
mwezi huu wa saba.
Mwezi huu wa saba ndio unaenda na bwanako.
Eh. Naenda, hakuna maneno na yeye.
Hauna maneno na yeye. Na anasema unaenda.
Eh.
Wewe usiwe na maneno na yeye kabisa na usimjibu. Mwambie Mungu wako, nimetangaziwa kwamba ninakufa. Kaa kama Esther kwa kitabu cha Biblia cha Esther. Mwambie nimetangaziwa na kufa mwezi huu wa saba. Anayetaka nikufe ndiye aende, mimi nibaki.
Yes.
Kama wana makofi nisaidie kupiga makofi mama.
Amen, amen.
Karibu. Hii ni yangu, niachie.